Saa 3. Sayyid, maiki sasa ni ya kwako, mimi naenda kukaa na huku sirudi tena. Na rafiki yangu Shekhe Msafiri uliloniomba nishafanya, mimi narudi kwenye kiti tena, kama kuna bahasha ya kunipa njoo nipe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kama namna tulivyoambiwa kwa hafla hii ni ukaribisho wageni, na ni hafla ambayo kwamba ni fupi kwa sababu ya kuandalia hafla ya kesho ambayo ilikuwa ni ndefu. Leo ni kukaribisha, kesho ndiyo ndefu. Tunaweza kusema leo ni tela, kesho ndio sinema. Maki hafla itaanza kuanzia saa 3 ikia mpaka saa 9 ikia mpaka saa 10, kisha na usiku tena hafla itaendelea hata matla alfajiri. Ni furaha iliyokuwa kubwa tukakusanyika kwa mzee wetu Mzee Mustafa ambaye akaamua afanye siku kama hii ili awakaribishe wageni. Si kuwakaribisha wageni na kukaribisha maulidi. Haya ni maulidi ya kukaribisha maulidi ya kesho na maulidi ya kukaribisha wageni, na wameamua wafanye kwa mukhtasar kwa sababu ya wakati. Kwa hakika wale wapenzi wa Mtume huwa wampenda Mtume na wapenda kila lenye kufungamana na Mtume. Wapenzi wa Mtume wapenda sifa za Mtume, wapenda swala za Mtume, wapenda kumwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapenda alipokuwa akiishi Mtume Al-Madinatu Munawwara, na wapenda kila ambacho kwamba kinachopendwa na Mtume, na wanachukia kile kitu ambacho kwamba kimechukiwa na Mtume. Na katika zenye kupendwa na Mtume ni maswahaba. Maswahaba walikuwa kipendwa na Mtume mpaka Mtume akasema wapendeni maswahaba zangu. Tena akasema msiwatukane maswahaba zangu. Katika kumpenda Mtume ni kupenda Ahlul Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kama ni kizazi cha Mtume yataka uwapende. Ukiwachukia maswahaba umemchukia Mtume, ukiwapenda maswahaba umempenda Mtume. Tena hasa ukiwachukia wale waliokuwa karibu ya Mtume, basi ndio umemchukia zaidi Mtume. Wale ambao walikuwa karibu kina Sayyidina Bakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidat Aisha, ambao kwamba hawa walikipendekeza sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wakati mmoja Mtume aliulizwa, man ahabbu nasi ilaika, mpenda nani? Mtume akasema Aisha, nampenda Aisha. Jamaa kama mina rijali, wanaume akaambia Abu Bakar, tumsalie Mtume. Akaambia kisha Omar. Hasa za Mtume aulizwa mpenda nani? Asema nampenda Aisha. Kisha katika wanaume nampenda Abu Bakar, kisha baada ya Bakar nampenda Omar. Sasa kisha hao watatu wote wachukie. Je, wewe kweli wampenda Mtume ama mchukia Mtume? Kisha Mtume akasema ahibbullaha limaghdukum bihi min ni'amihi wahibuni lihubbillah wahibbu ahla baiti lihubbi. Mpendeni Mwenyezi Mungu anawapa neema, kisha muwapende wale na munipende mimi kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Yaani mwanzo mpendeni Mungu mwenye kuwapa chakula, kuwapa neema, kisha munipende mimi kwa sababu mpenda Mwenyezi Mungu. Na pale mnapompenda mimi na mwapende Ahlu Baiti kwa sababu ya kunipenda mimi. Vile nyinyi mwanipenda mimi, yataka uwapende na wale Ahlu Baiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule bwana mmoja aliokuwa katika Muarabu ambaye akiitwa Qais bin Maluh. Qais bin Maluh huyo alikuwa ni mfano wa kupenda, na kupenda kwake sio masala ya kumpenda Mtume, alikuwa akimpenda mwanamke ambao kwamba alikuwa akiitwa Laila. Akimpenda Laila sana, na mpaka akaitwa Majnun, kichaa cha Laila, kichaa cha Laila. Akaamua agharimiwe safari ende Maka ili aombe dua amchukie Laila. Alipokwenda Maka katika Alkaaba akaomba dua azidi na mahaba ya Laila, yani zidi kumpenda Laila.
Mpaka akataka kuozeshwa, wale wazee wakaona umeaibika, wajulikana, hawakumuozesha. Basi wengine nasema alikufa kwa mahaba ya Laila, yani alimpenda wala hakumpata. Sisi tumpenda Mtume, tutajua tutakuwa mwisho wetu tutakuwa na Mtume. Maana habani kana mai fil janna. Ile kumpenda, wakati mmoja alipita watu wanaswali katika kawanda, katika ile kawanda alikuwa watu wanaswali, basi yeye akamwona Laila amepita. Alipomwona yule Laila amepita, basi na yeye akapita mbio na watu waswali, na mtu afai kupita. Lau ya'lamu almaru baina dari musalli lakhtara yakifa 40. Lau wajua madhambi ya kumpita leo swali ungekubali uketi miaka 40. Basi akawapita, alipowapita jamaa akamwambia, wewe bwana hujui kama sisi twaswali? Akamwambia, sikizeni bwana, nyinyi onesha nyinyi ni waongo, nyinyi hamumpendi Mwenyezi Mungu. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, nyinyi kama kumpenda Mwenyezi Mungu hamngeniona mimi. Angalia mimi nampenda Laila, hata sikuona kama nyinyi mwaswali. Sikuona kama swali. Alikwenda sokoni akamwona digidigi yule anauzwa. Alipomwona ile digidigi akamnunua. Baada ya kumnunua akamwacha ende zake msituni. Jamaa, mbona umenunua mboga bali uchukue mchinje, mbona umemwacha? Akasema, jua sababu ya kununua nyinyi hamjui. Sababu ya kununua, macho yake yafanana na Laila. Yaani ile macho, unajua digidigi macho yake mazuri, na wengine apenda macho tu kwa kina mama kule, samahani kina mama. Alikwenda mwituni, akaja akamwona mbwa mwituni. Huyu Qais pamoja yule mbwa akaenda akamfuatia, akamkumbatia, akampa chakula, akampa maji. Watu wote wakastaajabu. Mbwa huyu wewe, mbwa wala si wako, umemkirimu namna hiyo, ukampa chakula, ukampa maji, ukambeba, ukamshumu mpaka akamshumu mbwa, akamkisi mbwa. Samahani jamaa, kwamba kwa nini ukamfanya namna ile? Raa fil baidai majnun, yani asema alimuona raa majnun fil baidai kalban, yani ukisha alimuona mbwa katika mwituni huko. Fajarra alayhi lilihsani dhila, akamfanyia wema wote. Falamuhu ala ma kana minhu, watu wakamlaumu, kwa nini ukafanya mambo haya? Lima manahta alkalba naila, mbona umempa mbwa huyo? Akasema daul malama, acheni kunilaumu. Fa inna aini, hakika jicho langu, raathu maratan, nilimuona mara moja, fi hayi Leila. Asema sababu ya kumheshimu huyu mbwa, nilimuona siku moja huko nyumbani kwa kina Leila, mimi ndo kamheshimu. Akamheshimu mbwa kwa sababu amemuona kwa kina Leila. Amuru ala diyari diyara Leila wa qabilu dhal jidara wa dhal jidara wa ma hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana. Pita nyumba Leila, njia haimei manyasi wasi. Mimi kwa sababu haya sipendi ile nyumba, naipenda yule aliyoketi ndani. Yani aipenda nyumba ya Leila. Je, ukipenda nyumba ya Mtume Madina? Sasa katika kumpenda Mtume ni kumsifu Mtume, maana habashia na akthara min dhikri, ndio mahaba ya Mtume haya. Na dalili ya watu wa Maulidi kwa kumpenda Mtume ni Ibn Taymiyyah, ndio namalizia. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidau Siratul Mustaqim asema wasoma Maulidi wampenda Mtume. Wakadhalika, ibara yake ni wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu nnas, akasema na hivyo hivyo kuna mambo ambayo kwamba watu wameyazua, baadhi ya watu, ima mudhahata linnasara fi miladi Isa, ima kwa sababu ya kufananisha na kumsherekea Nabii Isa kuzaliwa, ima mudhahatan linnasara fi miladi, kuwafananisha na Kristo kumsherekea Isa. Yani Wakristo wafanya wana Krismasi ambao kwa siku hizi zao za Krismasi, hizi si Krismasi, hizi ni kurithi maasi, ndio Krismasi hizi. Bao wamsherekea miladi wa Isa, lakini akasema ima mudahatan limiladi, ima mudahatan linasara, wa ima mahabbatan linabii, ima kwa sababu ya kumpenda Mtume. Wala soma maulidi ima ifanisha na Kristo, akifanisha na Kristo hatulewi, hatutazima disco, hatutembei uchi, hatuzini.
Wa imma mahabbatan linabii, ila sababu ya kumpenda mtume, wallahu wa ta'dhiman, na kumtukuza mtume. Asema watu ambao kwamba wanaosoma maulidi kwa sababu ya kumpenda mtume, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba wal ityan. Asetaka pa Mungu, wallahi na hapa Mwenyezi Mungu qad yuthibuhum, wallahi Mwenyezi Mungu qad yuthibu ala hadhihi almahabba, atawalipa kwa haya mahaba ya kumpenda mtume. Tumswalie mtume. Rudisha nyuma, wale Answari walifurahikia mtume kwenda Madina. Mtume kwa amekwenda Madina, walifurahikia mtume wa kharati jawar bidufufu, wakatoka na madufu wanapiga, wafurahikia mtume amekwenda Madina. Je, sisi tukimfurahikia mtume kuzaliwa tuna makosa gani? Kama hakuzaliwa angelikwenda Madina. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala afu minkum.
Dua ile kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya
Dua kabisa. Haya. Inshallah tuombe dua kama tuambiwa na mufti wetu, kumwombea yeye mufti na kuombea nchi yetu na kumwombea rais wetu na katika uchaguzi unaokuwa Mwenyezi Mungu inshallah. Ya Allahumma, na wananchi wote. Allahumma ya Latif nas'aluka lutfa fi ma jat bil maqadir. Ya Allah ya Latif nas'aluka lutfa fi ma jat bil maqadir. Ya Allah ya Latif nas'aluka lutfa maqadir. Allahumma salli ma nurid wa najina ma nakhaf bifadlika ya Latif. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم أصلح لنا أمورنا مرات لقلوبنا وابدانا السلام والعافية في ديننا دنيانا إنك لا شيء قدير. اللهم أصلح يسرا وجنبنا يسرا. اللهم أصلح يسرا وجنبنا يسرا. اللهم أصلح يسرا وجنبنا يسرا. اللهم عافنا واعف عنا واحفظنا وارزقنا المسلمين. اللهم اكفنا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. والسلام.
Asante sana.
Asante, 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 asante.